Kama unavyoona kuna Italians bado wanaanza kukuja. Kivutio kikubwa ukizingatia jina Watamu. Watamu inamaanisha watu watamu. Hilo tayari inamaanisha kitu chengine. Halafu kivutio kikubwa ambayo tuko nacho Watamu ama kwa beach yetu, unaona kwenye ile jiwe hapo mbele tayari kuna dolphins. Dolphins ziko, halafu kuna watalii wengi waliwekeza. Kuna restaurants kama hii Kobe, kuna restaurants ambazo zina favorite foods, kuna Leech House.
Karonda Beach ni beach ambayo inapendwa na ulimwengu mzima kwa sababu hii ni national park unaiona hapa, na watu wanapenda kuona masamaki hapa. Ile ndio mbali unaona zile boti ziko kule mbali, ndio ambao tunapeleka wageni snorkeling. Na sisi tuna soko kama hiyo unaiona hapa, hii inauzwa hizi picha, sisi ni wahusika. Na kuna kitu ambao inasumbua wageni sana, hii park fee na airport fee. Kuingia mgeni ni euro 50 na kutoka ni euro 50. Waona? Sasa tuwaomba hiyo serikali yetu ambayo ipunguze ile park fee na airport fee ipunguze. Hiyo ndio wageni wapate kuja, kwa sababu wanauliza kuingia Kenya yetu ni ghali, kutoka pia ni ghali, unalipa, kuingia unalipa. Upunguze hiyo park fee na airport fee, ndio tunaweza kuwa wageni wanaweza kuwa wengi.
We've had a wonderful moment on the Safari Blue excursion. We've had an opportunity to swim with the dolphins. It's an amazing, amazing experience. One of the finest sea mammals.
Na mtazamaji, kwa muda sasa kumekuwa na visa vya